Yes tajiri, leo nipo Kigamboni Toangoma. Toangoma leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 120. Nyumba hii ina frame 7 za biashara kama unavyoona, lakini pia kiwanja chake ni corner plot, kina barabara mbili. Barabara ya kwanza hii hapa, barabara ya pili hii hapa. Mvua zimenyesha sana, nadhani wenyewe mmeona. Frame ni hizi. Hizi frame zipo 7. Umeona? Frame zetu ni hizi, zipo 7. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea nyumba yenyewe ambayo tunayoizungumzia. Hii nyumba ipo Kigamboni Toangoma, jirani kabisa na stendi ya daladala. Kwa hiyo niwakaribishe mfike hapa mje mjipatie nyumba hii ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 120 yenye ukubwa wa eneo square mita 600 na umiliki wake ni hati kamili ya wizara. Na hapa nimeingia mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona nyumba ni hii kama unavyoona. Hapa ni Kigamboni Toangoma. Umeona nyumba ni ya kisasa kabisa. Twende tuelekee ndani uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona hapa ndo tumeingia sasa mazingira ya ndani. Mazingira ndo haya kama unavyoona, mvua zimenyesha sana. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona. Unaona? Na hili hapa ni jiko. Hii nyumba haina dining. Haina dining na ule ni mlango wa kutoka nje. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, sebule, jiko, public toilet pamoja na store. Hichi hapa ni choo cha public kama unavyoona. Unaona? Hiki hapa ni chumba kimefungwa. Hiki hapa ni chumba ambacho ni single. Umeona? Na hiki hapa ni chumba ambacho ni single. Vyumba vyote vina mafeni na rangi pia ni nzuri kama unavyoona. Hiki hapa ndicho chumba kilichofungwa. Unaona? Kwa hiyo hapa nakupeleka upande wa ubavuni, upande wa nyuma kule uweze kujionea vizuri zaidi. Kutoka hapa kuelekea stendi ni mita chache sana. Kuelekea stendi ya daladala ni mita chache. Unaona hapa nimetokea mlango wa jikoni na haya ndiyo mazingira ya upande wa nyuma. Umeona? Nyumba ni nzuri kabisa. Ile pale ni choo cha public pamoja na jiko la nje. Unaona? Nyumba imekamilika, umeme upo, maji yapo. Nyumba ina fence, nyumba ina paving. Nyumba ina maframe 7 ya biashara. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza fedha zao sehemu ambapo patazaa matunda, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Unaweza ukanitafuta Dalali Maiko kupitia 0674285326. Napatikana Kigamboni. Nitakuleta moja kwa moja mpaka kwenye hii nyumba, na ukiipenda dokumenti zipo za umiliki, kwa hiyo utapatiwa kwa ajili ya kufanya search, ujiridhishe Wizara ya Ardhi, kisha uje ufanye biashara. Nyumba ni hii kama unavyoona. Niwakaribisha sana Kigamboni Toangoma. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.